Naam, karibu tena mtazamaji. Serikali ya kaunti ya Nairobi inakabiliwa na madai mapya ya kufurusha wakazi kinyume cha sheria katika mtaa wa Woodley, huku Gavana Sakaja na maafisa wa ngazi za juu wakituhumiwa kuhusika katika mpango unaodaiwa kuhusisha wahuni wa kukodishwa na ugawaji wa nyumba kwa njia ya udanganyifu. Usimamizi wa wakazi wa Woodley unasema kwamba kufurushwa huko kunakopangwa kufanyika baadaye wiki hii kuna kiuka maagizo ya mahakama na kuna walenga wapangaji halali. Wakazi wanatoa wito kwa polisi wa kitaifa kuzuia uvamizi huo na wanamtaka gavana aheshimu na kutekeleza sheria.
And they entered homes. The goons stole properties and entire properties of households. And there are people who managed to go back to their houses. But there are some houses where people decided, yes, they are still there, they are still in occupation of their homes, but the houses are totally inhabitable because they were destroyed by the goons.
Naam, kwingine kwa wakazi wa eneo la Kimongoro, eneo bunge la Igembe.